Naam, uhali gani na karibu katika Jamii Leo ili kukuhabarisha yale yaliyojiri siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi ni Hasna Ali.
Mimi ni Ramadhan Ngoda na taarifa ya kwanza siku hii leo ni taarifa kuhusiana na Rais Magufuli kufanya ziara ya kushtukiza katika gereza la Ukonga hapo jana na kupiga marufuku watu binafsi kuuza sare za majeshi.
Naam, ni taarifa hiyo ambayo ilitokea hapo jana. Rais Magufuli amefanya ziara ya kushtukiza katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam na kupiga marufuku uuzwaji wa sare za majeshi nchini na watu binafsi na kutaka wale wote wanaouza sare hizo wazikabidhi kwa majeshi husika mara moja.
Ni agizo hilo la Rais Magufuli, lakini pamoja na kupiga marufuku viongozi wa magereza kuwauzia askari sare kutoka katika maduka yao, pia ametoa shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za askari.
Hata hivyo, kubwa zaidi amesema wafungwa wasipone jela kuwa ni Sheraton Hotel. Wafungwa wanatakiwa wamenyeke kweli kweli, wapaogope jela, hakuna kula bure.
Ukienda Sheraton pale juisi nini na nini, kwa hiyo isiwe hali kama hiyo itokee.
Wasiogope.
Naam, inawezekana wasiogope kweli. Kwa upande wa takwimu, asilimia 70 wachangiaji zaidi ya 12,220 wamekosoa kauli ya rais kuwa wafungwa ni lazima wamenyeke. Asilimia 30 wametoa maoni tofauti ama mbalimbali kuhusu tenda ya sare.
Maoni ya wadau, tukianza naye Chaza anasema nijuavyo kufungwa sio mateso bali ni kubadilisha tabia kama wanavyofanya kule Zanzibar na nchi zilizoendelea na kustaarabika, kwani kile kitendo cha kukosa uhuru ni adhabu tosha.
Ndivyo asemavyo yeye, wakati Kombo wanafuata kwa kusema kwamba suala la sare, Rais Magufuli aachie tenda iende kwa watu binafsi, maana nayo ni ajira. Anasema ila ni muhimu kweli kusiwe na mgongano wa maslahi kwa maaskari wa magereza kufanya hiyo deal.
Naam, ni habari yetu ya kwanza hivyo inavyoishia, na tunaelekea kule Lindi ambapo wakulima wawanywesha juisi mbuzi na soda kwa hela za korosho.
Hatari sana. Ndivyo ilivyotokea huko katika msimu huu wa korosho. Zao hilo linauzwa kwa mnada katika mikoa ya kusini mwa Tanzania na bei yake imefikia kuuzwa zaidi ya shilingi 3,700 kwa mara ya kwanza katika miaka ya hivi karibuni, hali inayowafanya wakulima kupata kipato kikubwa kuliko miaka mingi iliyopita.
Naam, tunaambiwa kwamba furaha isiyo kifani ilifanya baadhi ya wakulima kusherehekea faida hiyo kubwa kwa kuwanywesha mbuzi wao soda na juisi. Imeshauriwa kuwa wakulima hao kwa sasa, kutokana na faida waipatavyo, wapatiwe elimu ya matumizi ya fedha ili waweze kujikwamua kutoka kwenye lindi la umaskini.
Ndivyo isemavyo habari yetu ya pili, na tuelekee kwa upande wa takwimu sasa. Maoni ya 4,500, asilimia 65 wameshauri wanakijiji hao kuacha anasa wafanye mambo ya msingi, na asilimia 35 wamepongeza serikali kuboresha bei za zao la korosho.
Ni katika upande wa maoni ya wadau, tukianza naye Barbarossa anasema itumiwe kuwaendeleza wakulima walime kisasa zaidi pamoja na kuweka miundombinu badala ya kuwanunulia mbuzi soda. Hata hivyo ni hatua nzuri kwenda mbele.
Hatari sana. Wakati Kizeba Zeba anasema wakati mwingine wakishinda vijiweni na kufanya mambo yasiyo na tija na kisa kulalamika maisha magumu, watu waliofanya kazi kusini wanafurahia matunda ya kazi zao. Hatari sana na hii ya kunywesha soda juisi na mbuzi.
Pata pesa tu ni tabia yako. Na katika hoja ambavyo yasema nimekata tamaa ya kuolewa, wenzangu wote wanaolewa, nina tatizo gani?
Anasema yeye ni msichana mwenye umri wa miaka 27, kiukweli amekata tamaa ya kuolewa kwa sababu wenzake wote wameolewa. Mchumba aliyekuwa anamtegemea kuwa ndio awe mumewe ndio huyo ambaye hayuko tayari kutambulishana hata kwao tu. Kuna muda anajuta kwa nini alianza naye uhusiano, maana ni mwanamke mwaminifu kwake sana.
Jamani, najishangaa mpaka nawaza labda nami ningekuwa ni mwanamke ambaye hajatulia ningeshaolewa, kwa sababu wale wenzangu walikuwa hawajatulia hata kidogo, lakini wameolewa. Au kuna kitu gani labda nimefanyiwa?
Anavyohisi hivyo na ndivyo inavyomtuma kuleta hoja hiyo. Na 85 ni asilimia ya watu ambao wametoa ushauri chanya na kumtia moyo, huku asilimia 15 ya wote waliochangia wamemtaka asibadili tabia, afanye subra.
Nao wadau wamemchangia kwa baadhi yao. Tukianza naye Santi anasema huna haja ya kuumia hivyo wala kukata tamaa. Muda wako ukifika utaolewa tu, cha msingi muombe Mungu akupatie mume mwema.
Ndivyo anavyoaswa hivyo, lakini si anasema kwamba kuolewa ni majaliwa. Jiweke kwenye mipango bora zaidi ya maisha na usikamie sana ndoa.
Kama ipo ipo tu.
Naam, kama ipo ipo tu. Naam, na ndivyo ambavyo tunavyokamilisha Jamii Leo siku hii ya leo. Mimi ni Hasna Ali.
Mimi ni Ramadhan Ngoda, tukiwa tunakuaga, lakini tukusihi tu kwamba tuendelee kuwa pamoja katika mitandao yetu mbalimbali ya Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter kwa kuandika tu JamiiForums. Wakati mwema.